Jina langu naitwa Sylvester Martin Ruila, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Momba. Kwa hiyo nimekuja hapa asubuhi toka saa 1:30 niko hapa. Naona hali ni shwari kabisa, wananchi wengi wamejitokeza kupiga kura. Lakini nikiangalia kila upande naona hata hali ya ulinzi iko vizuri. Naona wananchi wanapiga kura kwa amani. Na nimeingia kwenye vyumba vyote vya wanavyopigia kura, naona mawakala wa vyama vote wako. Kwa mimi niendelee kuwaasa wale wote ambao wako majumbani waje watekeleze haki yao ya msingi ya kupiga kura. Lakini nilichofurahi nimeona hata hakuna foleni kubwa. Yaani maana yake ni kwamba serikali imeweka utaratibu mzuri wa kutanua vituo. Kwa hiyo niombe wananchi wote wasiwe na wasiwasi kwamba kuna foleni. Foleni hamna, unafika unaingia, unahakiki jina lako, unapiga kura, unaondoka, unaenda nyumbani. Kwa mimi kama mwenyekiti wa chama nimeshatimiza wajibu wangu, nimepiga kura. Na niwaombe watu wote ambao wako majumbani waje hapa wapige kura kwenye kituo hiki cha Majengo Mapya kwa wakazi wa kata Majengo. Lakini nitoe hamasa kwa halmashauri nzima ya Tunduma pamoja na halmashauri ya kule chini Momba, watu wawai waende wakapige kura ili waweze kuchagua viongozi wazuri ambao wanaweza kwenda kuwaletea maendeleo.
Majina yangu naitwa Eliza Mwile Mwasenga, niko kata ya Majengo. Kwa kweli tumewahi kupiga kura na tumepiga kura, tuko vizuri, watu wanajitokeza kwa wingi. Ninachoomba tu watu ambao wako bado hawajafika, ninawapa hamasa waje tupige kura, tuchague viongozi walio bora. Lakini changamoto ni ndogo ndogo, changamoto ni za majina. Tuna kama eneo letu.
Kwa majina yangu matatu naitwa Niko Omari Ntandala, na kwa muda huu nilikuwa nimewahi kwa ajili ya kutimiza wajibu, kujitendea haki mimi mwenyewe kwa ajili ya kupiga kura kumchagua mwenyekiti ninayemhitaji. Yeah. Na kura nishapiga, kila kitu kimeenda sawa, na tunatarajia kwa jinsi pa utulivu ulivyo mkubwa, tunatarajia matokeo yatatoka mapema. Kila kitu kiko sawa na amani ni kubwa mno. Kama unavyoona walinzi wapo tena wana utulivu mkubwa, hakuna ghasia zozote. Uchaguzi ni mzuri kwa kweli. Wito wangu kwa wale ambao bado hawajafika kupiga kura waje wapige kura. Watu wanaendelea kupiga kura na uchaguzi ni una amani ya kutosha kwa. Yeah.
Naitwa mwinjilisti na mchungaji Ezekiel Kupasia, ni mkazi wa Tunduma. Biblia inasema kura hukomesha mabishano. Kwa hiyo ni haki ya kimsingi ya kila raia kupiga kura, na kwa sababu hiyo hata usipopiga kura hakuna unayemkomoa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo cha msingi na cha maana ni kwenda kwenye box la kura, kupiga kura, alafu na maisha yaendelee. Nimeona kwa sasa, kwa sababu nimekuwa wa kwanza kwanza, nimeona hali ya utulivu, kuna ukimya sana kwa wakati huu na sioni mahali popote vurugu. Changamoto tu ilikuwa tu ni kwamba kuna contradiction, kwa maana ya kwamba uliandikisha kitu mahali kwingine, jina haulioni, unaamua nenda sehemu nyingine. Kwa mfano kama mimi nitaka kata tamaa kwa sababu nimeenda pale, nimechagua jina langu sikuliona, lakini nimekuja mahali kwingine hapa nikalikuta jina langu na nimepiga kura. Wito kwa wananchi, amkeni kwa spidi kupiga kura, kwa sababu malalamiko na maneno maneno hata kusaidia. Kikubwa tu kapige kura, alafu Mungu atashughulikia, kwa sababu Biblia inasema kura inaondoa mabishano.
Majina anaitwa Joyce Mbwiga Maneno. Nimekuja kushiriki katika zoezi la upigaji wa kura. Asante, naona zoezi linaenda vizuri. Japokuwa tumechelewa kuanza, serikali ilisema saa 2, hii ni saa 3. Sio mbaya, hatuko nyuma sana. Nafikiri zoezi linaenda vizuri. Changamoto ni ndogo ndogo tu, wametuchanganya majina. Nimeshapiga kura, alama hii hapa. Hii ndio alama yangu.
Kwa Jina naitwa Sawa Pearson Njema, mkazi wa Majengo Mapya Tunduma. Nashukuru nimefika kwenye kituo, nimepokelewa vizuri. Nafikiri changamoto iliyotokea ni kwenye majina. Majina ni kwamba yamechanganywa changanywa ovyo, lakini pia majina hajapangwa kwa alphabet. Maana yake ni kwamba itakuwa ianzie na A hadi Z ili mtu anapotafuta jina lake alipate kwa urahisi. Lakini hii imepelekea baadhi ya watu kutafuta majina yao hawayaoni kwa sababu yamechanganywa ovyo. Nimekwisha kupiga tayari na sasa naondoka.
Kwa majina naitwa Albert Benson Jengera, ni mkazi wa Tunduma, wilaya ya Momba, naishi mtaa Majengo, kata ya Majengo. Leo nimekuja kujiandikisha, nimekuja kupiga kura na nimepiga kura yangu salama, naondoka naenda narejea makazini kwangu salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nimepiga kura yangu, nimechagua kiongozi ninayemtaka. Rai yangu kwa watu wengine, nilikuwa naomba watu wengine wajitokeze kupiga kura, waseme wasije wanabishana wasema viongozi sio wabaya wabaya. Inatakiwa kila mtu tuje tupige kura yetu hapa, tusikae vijiweni kusema kwamba kiongozi fulani ni mbaya wakati hujapiga kura. Mimi nimepiga kura, kidole changu hiki hapa.
Kwa majina naitwa Jumanne Peter Mapesa, ni mwenyekiti mstaafu wa mtaa huu wa Majengo Mapya. Hali ya uchaguzi nadhani hali inaendelea kuwa nzuri, japokuwa tulipoanza asubuhi kuwa na changamoto, lakini nafikiri changamoto zimeshakamilika. Kulikuwa na uchelevu wa vifaa, lakini sasa naona mambo yanaendelea vizuri. Na changamoto nyingine ambayo nimeiona ni kwamba namna jinsi watu walivyokuwa wamejiandikisha kwa maana majina ya kwanza. Watu wanapokuja leo kupiga kura wanakuta kulingana na utaratibu wa kuongezeka kwa vituo vingine vya kupiga kura, majina mengi yamehamishwa na kupelekwa kwenye vituo vingine. Lakini nashukuru changamoto hiyo sio kubwa sana, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimejiandikisha kwenye kituo kingine, lakini nashukuru nimepata jina kwenye kituo kingine. Naona hali sio mbaya, inaenda vizuri.
Mimi ni mchungaji Rafael Youngson Sichinga na nimekuja hapa kwa ajili ya uchaguzi. Na uzuri ni kwamba kituo nilichoandikishia jina langu ndio hapa, na nimeangalia pale jina langu nimelikuta. Kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo nashukuru kwa ajili ya hiyo. Ingawa kuna baadhi ya watu wamekuja hawajaona majina yao, maana vituo viko tofauti tofauti. Wameenda kuangalia vituo vingine kwa ajili ya kuhakiki majina yao. Kwa hiyo nashukuru, na kwa ujumla tu zoezi limeshaanza, hivyo watu wameshaanza kupiga kura. Kwa hiyo na mimi nasubiri wakati wangu niende nipige kura pale. Wito wangu, naomba watu ambao hawajafika tafadhali waje kwenye vituo. Waje kwenye vituo watimize haki yao. Kwa sababu ili kupata kiongozi lazima uje upige kura. Usipokuja kupiga kura na maana hautapata kiongozi. Na haifai kuja kulaumu kwamba wametuletea kiongozi ama humpende wakati mwenyewe hukuja kupiga kura. Kwa hiyo wito wangu, mtu ambaye yuko nyumbani tafadhali njoo upige kura.
Naitwa Lugano Andrew Mwakigobe, mwenyekiti mstaafu wa mtaa wa Majengo Mapya, na nimepiga kura tayari. Kinachofuata nafikiri ni matokeo ya jumla sasa, lakini kwa ujumla wake nimeona zoezi linakwenda vizuri na watu wako katika hali ya utulivu. Kwa asante Mungu, kiongozi tutakayempata nafikiri ni huyu atasimamia mipango ya maendeleo ya wananchi wa mtaa wa Majengo Mapya. Asante sana.